Kutoka Morogoro mpaka Dar.
Yes, da mpaka Molo. Ila nilikuwa naambiaje Dula? First of all alituambia kwamba Twaha Kiduku hawezi kumaliza, na akamwita James Msangi akaambia Msangi, kama Twaha Kiduku atamaliza naomba atolewe, yani hela yake ikatwe apatiwe Twaha Kiduku. End of the day Twaha Kiduku amaliza zile round. Second, Twaha Kiduku anasemaje? Ajaja kushangaa magorofa. Umeelewa? Huko kaja kuonyesha kazi tu.
Kwa unataka mzigo kutoka kwa Msangi?
Ah, no, sio kwa Msangi. Hii ni hela inatakiwa itoke kwa Dulla Mbabe. Alisema kwamba kwenye mkataba wake ikatwe pesa apewe nani? Twaha Kiduku kama atamaliza. Mwisho wa siku Twaha Kiduku kamaliza na tukamchapa. Na nakwambiaje, hizi ni salamu kutoka kwa Francis Cheka, sio Twaha Kiduku. Sio Twaha Kiduku. Hii ni Francis Cheka alimwambia mdogo wangu na kutuma kafanye kazi.
Shughuli imefanyika.
Umeelewa? Na kazi imefanyika.
Kasema na kazi imefanyika.
Kinavuja maji jasho hiyo.
Hii bwana, hii inaitwa Dulla Mbabe ndo anayevuja hapa.
Dula Mbabe,
Wape salamu.
wape salamu.
Morogoro stand up! Hii ndo timu Twaha Kiduku. Mimi niliwaambia Dulla Mbabe kama atashinda hii.
Haujabeti?
Nilibeti na mtu milioni 1.
Uliweka mzigo kiasi gani? Ulimwekea Kiduku?
Yes.
Na block achukua.
Timu Kiduku. Watu wanajua.
Uliweka na nani?
Niliweka na MC nani huyu ambaye alikuwa MC hapa. Alikuwa anaendesha hii issue milioni 1 Nefa and Hotel. Sasa end of the day twendeni Nefa.
Hoteli tulifungua pamoja na tuliona Mlimani City siku ile, nikaingilia kati kuzuia wasipigane kabla ya wakati. Kwa hiyo mambo yote yaliyokuwa yanafanyika hakukuwa kuna prediction kwa upande wa mimi kama mwanakamati, isipokuwa kila tuliacha watu waone kwa macho, tuliacha watu waone, tulikubali kabisa hilo, na ndio maana tukaandaa pambano hili kwa ajili ya watu wote.
Bwana, inasemekana uliweka mzigo na mwamba hapo. Milioni milioni.
Mimi nisingeweza kufanya hivyo, ni mwanakamati, na ndio maana nikawa MC wa event.
Sio usemi kwa sababu tu umepigwa kitu.
Mimi nasemaje? Huyu hataki kuonekana kama Tete Sakrin.
Mimi ni MC.
Kwa hiyo mimi ninachosema hilo limepita.
Sasa turudi kwenye mchezo.
Yeah.
Wakati mnamwita Dulla Mbabe pamoja na Twaha Kiduku, kulikuwa na delay fulani hivi kabla ya pambano lenyewe.
Yeah.
Nini kilisababisha? Na pengine Watanzania ambao wako kule nje wanataka kujua nini chanzo.
Yeah. Sawa, delay zina sababu kuu mbili. Technically mara nyingi huwa inatokana na maandalizi ya mwisho kati ya makocha na watu wengine. Technically. Lakini kwa upande wa pili, kwa sababu hawa ni wababe wa Kiswahili, Wazaramu wenzetu, wanakwambia kidila mwali kivika, anayetangulia kufika ndo amewika huyo. Sasa leo ilikuwa kasheshe, nani aanze nani amalize, ndo kilichotokea pale, kwamba nani atoke mule ndani, watu wakawa wanabisha. Sasa baadaye ilikuja wakakubaliana, aliyewahi kutoka akatoka, na tumeona yani kile kitendo cha Dulla Mbabe kutangulia tu kwa sisi Wazalamu tukatushaelewa tena hapa shughuli ya leo pevu, na ikawa pevu kweli, na ndio maana Twaha aling'ang'ania kupandia upande huu, hakutaka kuna kupandia upande ule kule.
Nyinyi kama kamati, matarajio yenu yamekidhi katika pambano hili la leo?
Kama kamati kwa kweli matarajio yamekidhi kwa asilimia 99.999. Ni moja tu.
Bwana, milioni yake unampa umpi?
Nani?
Huyo mwamba milioni yake unampa umpi?
Ah, huyu sijabeti naye, mimi nilikuwa sehemu ya kamati.
Okay, mimi namaliza nasemaje kwamba Dulla Mbabe ni pilipili kubwa afu aliwashi.
Ah, hivyo yani ni kweli.